Namba mbili ama kesi yetu ya pili leo hapa, kumekuwa na maswali mengi na mijadala mingi sana kuhusiana na viwango vya magolikipa kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africa, kwamba wanasema Yanga imekuwa na timu nzuri sana, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wenye viwango vikubwa, tukianzia upande wa walinda mlango mpaka wachezaji wote. Lakini siku hivi za usoni kumekuwa na pressure fulani ambapo ukimkosa golikipa fulani aje golikipa mwingine, siku hiyo mnashikilia roho, mnategemea mabeki pengine wawe makini zaidi na lango lao. Hapa akitukosa Djigui Diarra, ambaye huyo huyo Diarra ameingia katika maneno mengi na wanadamu wa Tanzania tunawajua kwamba ubora wake haueleweki kutokana na kukosa clean sheet, ama tuseme kutoka na ile hadhi ya golikipa kama watu wanavyotegemea kuona. Kwa upande wa Diarra ukubwa wake imekuwa hivyo kwa upande wake mpaka sasa na clean sheet 9, akiachwa mbali zaidi na anayemuongoza
Mm.
14.
yes, Kamara na 14.
Mm.
Hii ni tofauti kubwa sana. Clean sheet
5.
Sita.
6 inakuwa
Tano sita.
5.
5 5 akiongozwa na maana tano zote hizo michezo ambayo imebakia mpaka sasa hivi pengine ni imani tu kama kweli anaweza akawa sawa ama vipi.
Tano.
Ametangaza mwalimu wa magolikipa kuondoka, Ala Meskin, huyu aliyekuwa kocha wa magolikipa kwa upande wa Young Africa ambaye ameomba kuondoka. Ni Morocco huyu, ameomba kuondoka kwao, yeye akitoa sababu zake kwamba anahitaji kwenda kuwa karibu zaidi na familia yake kutokana na changamoto ambayo amekutana nayo siku za usoni hapa ya kumpoteza baba yake. Kwa hiyo anahitaji kurudi kwao. Amesema hivyo na taarifa zimetolewa na idara ya habari ya klabu ya Young Africa kupitia kurasa zao za Young Africa. Na wamesema hivyo, hiyo ndio sababu yao. Kwa hiyo sijajua pengine ndio anaondoka moja kwa moja ama tuseme ataenda atarudi ama
Bado ni yule kocha wa fitness Papa.
Naye katuma barua anaomba kuvunja mkataba.
Naye anaomba kuondoka.
Kwa sababu nani
Hii inamaanisha nini jamani?
Taibi kipindi cha Gamondi ndo alikuwa kocha wa fitness, ila baada ya kumchukua Papa yeye akawa amerejea, yes, na kuwa kocha wa wachezaji ambao wanaotokea injury, kwa hiyo ndo anakuwa ana coach pale.
Kocha huyu timu ya naye.
Sasa Yanga akamwambia kwa sababu Taibing alikuwa timu ya Yanga Princess, kwa hiyo shuka chini ubaki kwenye upande wa timu ya Yanga Princess. Yeye akamwambia haiwezekani, ni bora nikaondoka. Kwa hiyo naye pia naye anaondoka huyu jamaa.
Lakini Alaa Meskini kuna tetesi ambazo zinadai amepata dili huko Morocco.
Morocco.
Yeah, amepata dili ya kuitumikia klabu ya FAR Rabat ya huko nchini kwao Morocco, na ni mwendelezo tu wa timu za kutoka ukanda huo pale ambapo zinaliona ua kwenye bustani yetu nzuri ya ligi kuu wanachuma wakati wanaotaka wao, na walimchuma Sead Ramovic, sasa hivi wamemchuma Alaa Meskini na wataendelea kuchuma, na kuna tetesi kwamba Fadlu atachumwa na moja kati ya vilabu ambavyo vinatoka ukanda huo huo.
Bana.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kwamba mwenye kisu kikali ndo ataendelea kula nyama mpaka pale na sisi ambapo tutafikia hizo levels. Kwa hiyo Young Africans wana kazi kubwa ya kutaka kumreplace sasa mwalimu wa magolikipa, kwa sababu he is a good goalkeeping coach na amekaa Young Africans kwa muda mrefu kidogo, lakini
Hivi alikuwa toka kipindi cha nani? Nabi?
Nabi ameishi.
Sawa jamani, mimi naona kwa upande wa leo tuna mambo mengi zaidi ndani ya PMTV hapa.
Ameishi.
Kuna mechi nyingi ambazo zinaendelea katika viwanja mbalimbali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa hivi tunazungumzia Coastal Union pamoja na Azam FC, matajiri wa Chamazi, wakikutana na Wazee wa Mangush.
Wakati watu wa Yanga wanalalamika kiwango cha Diarra, mashabiki wa Azam naye wanasema hawamuelewi Mohamed Mustafa.
Mohamed Mustafa.
Na hapo nimeona kashambuliwa kama mara mbili mara tatu.
Ila kuna sehemu nitaka kusema pale Coastal ingelikuwa kama Gwalala.
Sio ingelikuwa bado dakika 80.
Sawa jamani, ametoa naye wakati Diarra analalamikiwa, lakini nao Azam wanamtaka Manula.
Mashabiki wa Azam wanataka Manula. Yes. Manula bado anastahili pale Azam FC.
Naomba hii niweke kiporo kesho Sports Gear.
Mimi nakwambia.
Naomba hii kesho tuingie nayo ndani ya Sports Gear. Uzuri sisi tunabandika, tunabandua.
Bila shaka.
Kaeni.